Na nikisikia nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi ni one term kutoka Makueni. Nataka niulize hivi. Mr. Speaker, kuna jamii hapa Kenya na watu wengine wanachocha Ruto. Tena wanamchocha mpaka anakonda, Mr. Speaker. Yeye mwenyewe ni mtu amesoma, ako na akili zake na anapiga mahesabu. Anazidi kukonda na wanamchocha ni one term. Watu kama akina Gaucho, akina Omoshi wanaona wanamwambia one term mpaka kwa TikTok kila mahali. Mr. Speaker, nataka nikwambie hivi, Ruto si mjinga, anapiga mahesabu. Mimi mwenyewe nilidanganywa nikaimpeach Gachagua. Mimi mwenyewe niliambiwa Gachagua hana maana nikamtoa. Pale kuna kura milioni 4. Ikienda sana milioni 5. Narudi tena naangalia wale Wakamba pale na milioni 2 yao hapo. Mr. Speaker, kuna Wakisii anapiga mahesabu anauliza ni sawa ndio nimedanganywa. Mimi mwenyewe nakonda kwa vile napiga hesabu haingiani. Mr. Speaker, hao watu sita wataja wako huko kwa lake huko. Hao watu wanadanganya huyu jamaa live. Juu kutoka 1963 hawajawahi chagua mtu akuwa kwa president. Na wanamwambia utapita tu. Ukienda pale kwa tukienda Western, tangu dunia iumbwe Western hawajawahi kuwa kitu kimoja block. Wanapiganga kura double double. Kwa hivyo Ruto anajua pale atapata kitu kidogo huko. Ako sure na anaangalia kitu kwanza, anaangalia kwanza, anaona kura ya Wakamba na kura ya Wakikuyu kwanza, kitu kwanza ni enough. Ndio hiyo ndio unaona anakonda. Mr. Speaker, Ruto anakonda kwa sababu anaangalia kura ya Wakamba peke yake na Wakikuyu kwanza, hiyo imetosha. Imetosha kufanya mtu akuwe president. Sasa anashindwa Matiang'i akiongezea kidogo, iongeze Western, tupate Mombasa, Mombasa kuna Wiper pia. Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka nikwambie hivi, asikudanganye. Alafu nasikia mnasema ati SGR inatoka pale inaenda mpaka Malaba. Mr. Speaker, nataka nikuulize, tangu Ruto aende kule alikuwa njuzi. Kwani alianza huko peke yake? Alikuwa pale Central. Akaweka project maendeleo pale, akalaunch maendeleo. Akaanza tena Ukambani, akalaunch maendeleo. Mr. Speaker, kuna barabara imetoka mahali kunaitwa Emali kwenda Wote kwa 44 kilometers. Mr. Speaker, hiyo barabara alileta mpaka tingatinga. Zikasimama tukaziona sisi wote matingatinga. Na matingatinga tukaamua tukapata hakuna. Kwani huko kwenu nyinyi ndio special sana? Ruto, ukijenga hiyo barabara iende mpaka Malaba, utarudi Ukambani utuambie kwani sisi hatutoangi ushuru? Juu huko si kwenye utamaliza maendeleo kwetu unatudanganyanga na unaenda. Huko kwetu unatudanganya na unapotea mpaka unalaunch soko na kuna soko ishajengwa huko. Kwa hivyo huko ukijenga huko unatuambia kwani hao ndio wanatoa ushuru peke yao ama sisi ndio tunatoa ushuru peke yao? Hawaje kudanganya na watu wa Lake, hawajaipitisha mtu hata mmoja. 2022, Ruto, 2022 ulishindwa. Ulishinda Raila tukua 280. 280,000 ndio ulishinda Raila nayo. Inasemekana Migori, Homa Bay, Siaya 700 voters, hazikuwa 700,000 voters hazikwenda kupigwa, na ndio wanakwambia wanakupea kura block ukuwe president. Ruto alijiuliza maswali na utakonda bado. Sasa ningojea Subaru.